Karibu tena, tunazidi tu kuchanganua maswala ya mchanyato wa ubongo au cerebral palsy, na naona maswali ni mengi. Kuna Linda kutoka Nairobi anasema, kindly demonstrate exercises for neck control. My son is CP but hasn't achieved neck control yet. Nitampatia nafasi Lineta aweze kutuonyesha, lakini kwa sasa nataka kuwarejesha wageni wangu wa awali, msije mkadhania kuwa nilikuwa nimewasahau, Mary Njeri na Susan Njeri. Nikianza na wewe Mary, ukiangalia yale mambo ambayo Violet amekuwa akituonyesha, ni therapy ambayo mtoto wako amepitia ama kuna tofauti?
Amepitia, alianza akiwa mdogo, tumepitia, lakini kwa sababu kama saa hii ni mkubwa, ametoka hiyo sasa ya hiyo ya watoto wadogo, ameenda kubwa kubwa. Kwa sababu mtoto wangu hawezi kusimama na miguu yake, kwa hivyo kuna ile stand yeye huwa amevalishwa viatu za mguu ndipo ndio imsupport kusimama. Yeah.
Na wewe Mary? Susan, kunradhi.
Mtoto wangu bado yuko kwa hiyo stage ya occupational therapy. Na vile sasa ameanza kufanya movements, tunafanya extra things kama sasa hata kumweka kwa walker ili aweze kuangalia, kufikia kile ambacho anakitafuta. Angalau anaweza kujistiri kwa miguu yake hata kama ameshikiliwa, lakini anaweza kujistiri kwa miguu. Hivi sasa therapy yake pia ina involve a lot of sensory therapy kwa sababu yeye huwa hasikii pia. Hivi zile therapy za macho sana sana ndio huwa tunafanya pia.
Na watoto wenu wanaweza kujifanyia mambo kama kuandika, kupiga mswaki kwa mfano, Mary?
Wangu hajaweza bado kufanya hiyo ya kupiga mswaki kwa sababu ya condition yake ilikuwa na stiffness sana. Na mtoto CP, hata wamama wenye wanapelekanga watoto cerebral palsy, hata daktari akisema huwezi mhesabia mtoto cerebral palsy at what time atakuja asimame, kwa sababu ni condition inaendanga slowly by slowly. Yeah.
Na wewe Mary?
Wangu bado pia ni huwa anatutegemea kwa labda hiyo mswaki, lakini mguu, mtoto wangu huwa yuatumia mguu sana. Kama sasa akitaka kuchukua kitu anaweza ichukua kwa miguu. Ukimpa simu atabonyeza kwa miguu. Mikono yake haina ile coordination nzuri. Hivi sasa hata kama ako nayo kidogo kidogo, huwa tuna encourage sana chenye anatumia sana atumie. Akitaka kuchukua mawe ya kucheza atatumia mguu. Akitaka kuashiria kitu huwa anatumia mguu sana sana.
Naam, hebu nirejee kwa Violet. Kuna swali ambalo limeulizwa hapa na Linda kutoka Nairobi, kama unaweza tu kumwonyesha jinsi ya kumsaidia mtoto wake aweze kupata ile neck control.
Mtoto ako na miaka ngapi?
Anasema hajataja ana miaka mingapi.
Okay, kitu cha kwanza nafaa mtoto alale kwa tumbo, kwa sababu kama mtoto hana neck control, shingo halijashika, basi mtoi inafaa alalishwe na tumbo. So anapolala kwa tumbo, tunasaidia misuli ya mgongo iweze kushika, iwe strong. Na misuli ya mgongo inaposhika na hata mabega, kumbuka huu mtoto, sijui nikuweke chini ama anapolala chini, lala tu hapa. To assume hii ni floor, ni chini. So huu mtoto anapolala chini, shingo haliwezi shika. Enda tu kabisa, shingo haliwezi shika. Utamweka angalie side. Yeah. Na hiyo inasaidia misuli za mgongo na hata shingo. So kitu cha kwanza, aanze kulalisha mtoto kwa tumbo. Ndiposa hizi misuli zikawe na nguvu. Yeah. Ama anaweza support huyu mtoto. Anaweza msupport kwa nyumba kama hataki kupeleka, lakini kitu cha pili pia inafaa apeleke mtoto therapy. Haezi kafanyia mtoto therapy aone therapist.
Mwenyewe, manake hana hayo mafunzo.
Yeah. So kitu cha inafaa zoee kulalisha mtoto kwa tumbo, amka. Ama huu mtoto kama ameketi, keti chini kidogo, anamsupport nyuma yake. Umekaa na mtoto ameketi, then anamshikilia. Yeah. With sometimes Yani ikuwe ni kwa muda umemshikilia hiyo shingo.
Kwa muda kama upi? Dakika 5, dakika 10, 30 minutes.
30 minutes. Dakika 30 minutes, yes. Ama 20 minutes. Ina depend unafanya nini na huu mtoto endurance yake iko aje. Kama atachoka usimuweke sana. Wachana naye pia utafanya hiyo, lakini msupport na mkono yako ukiwa nyuma yake. Yeah, pia anaweza mweka kwa kiti. Kuna sofa sets watu wako nazo. Hiyo sofa set kuna kona, anaweza mweka hapo, akae hapo. Na itashikilia hiyo shingo vizuri.
Aha.
So mtoto atakuwa kwa kona na hiyo shingo hii shingo itaegemea kwa hicho kiti. Hizo ni exercise anaweza fanya kwa nyumba. Lakini anapoona therapist, bado therapist atamfanyia huyu mtoto exercise ambazo zitasaidia misuli za mgongo na hata shingo, na shingo litaanza kushika.
Kuna mmoja hapa, Cecilia kutoka Kisii, anasema I have a sister who is also CP, how can you help me? She is 18 years. Akiwa amefikisha umri huu akifanyiwa therapy kutakuwa na mabadiliko?
Siwezi sema hakutakuwa na mabadiliko. Lazima kukuwe na mabadiliko kwa sababu kumbuka haya matatizo mtoto ako nayo, akiendelea kukua ana explore, anapata vitu tofauti. So anapopata therapy, wacha tuseme ni kwa sababu huyu mtoto ni 18 years, hatuwezi anza kumpatia activity ya mtoto. Tunampatia activity zenye inafaa akue wa kujitegemea. So inafaa mtoto awe anaandika, awe ana brush meno. Yeah, mikono kama imeshikika, tunaweza muweka splint. Kama mkono imefunga na vidole zote zimefunga na zimekunjana, tutamweka hii hand resting splint. So tutamfunga. Though ako 18, tutamfunza hata kutoa nguo zake na kujivalisha. Kwa sababu hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Jambo ni kujaribu. Usipojaribu unasema haiwezekani, umtoi pia atasema hawezi. Yeah, so ni sisi kujaribu. Ni nini mtoto anaweza? So tunaanzia hapo. Kama mtoto ako na shida na mkono, maybe mkono imekunja kabisa, hawezi andika, hawezi jibrush, tunaanza kumweka splint, hii hand resting. Na kumbuka hizi vidole zitakuwa straight. So vidole zinapokuwa straight akilala nayo, with time utapata huu mtoto amefungua mkono.
Naam.
Yeah, akifungua mkono ndo tunaanza sasa kumletea vitu kama kalamu, vitu kama brush, vitu kama kumfunza kumove hizi limbs, aweze kutoa nguo zake, aweze kujiogesha. Yeah.
Tukimalizia tu kauli yako ya mwisho, kuna Lucy ambaye anasema kutoka Murang'a, anasema kuwa anafanya katika hospitali ambayo inawasaidia watoto walio na hali kama hii, na unapata kuna baadhi ya wazazi wanaacha watoto hapo na hawarejei kuwachukua. Mmeweza kushuhudia hali kama hiyo katika kituo cha Heshima?
Naweza sema sijawahi shuhudia kwa sababu hicho kitu ambacho nafanya kazi, huyu mzungu amejitolea kusaidia watoto, kusaidia pia wamama. So anapatia mama kazi na anapatia mtoto therapy plus education. So mama anajisikia ako dignified. So mama ako na mtoto pale, mtoto ana receive therapy, ana receive physiotherapy, occupational na speech therapy na plus education.
Na wale ambao wangependa kuwasiliana nanyi wanaweza kuwapata kwa njia gani?
Tuko online kwa Facebook, Heshima Children Center, tuko WhatsApp. Yeah, so anaweza kutucontact through Facebook.
Naam, kauli ya mwisho kutoka kwa wazazi, Susan na Mary. Mkisikia baadhi ya wazazi kuwa wanaenda wanapeleka watoto hospitalini kisha wanawaacha huko, unaweza kuambia nini Mary?
Mimi ningewaambia children are gift from God. Venye tu unaweza lea mtoto wako ule mzima unaona ni mtoto, hata huyo mtoto mlemavu you are still his or her parents. Lazima ulee mtoto hata kama ako na shida gani, mtoto ni mtoto. Mimi yangu mimi hata kupeleka mtoto wangu mahali ararange, mimi siko, I can't, because me I know I have to be a responsible mother. Yeah.
Susan?
Wacha niseme kwamba bila kujudge wale wazazi ambao huwa wanafanya vile, mwanzo huwa kuna ile moral support, wengi wanakosa na pia wengi hawajui mahali pa kuanzia.
Na ndio maana hamasisho ni la maana sana, ili wale wazazi wajue kumbe kuna usaidizi kule nje ambapo wanaweza kuwa wakisaidiwa wale watoto. Serikali pia ishike dau kwa haya mambo ya kusupport wale wazazi. Ile tunasema National Council for People with Disabilities, pale huwa tuna register watoto. After registration, watoto wanasaidiwa vipi? Yule mzazi anasaidiwa vipi? Kwanza tusifanye kublame yule mama mwenye amewacha mtoto pale. Tuweze kusimamisha kama ni wale wazazi wa kiume, wale baba za wao watoto waweze kushikilia wale wazazi, wale wa mama. Ndio maana unapata mtu anaweza waza kweli naweza mtupa huyu mtoto kwa sababu hana ile support. Mwanzo si kupenda kwa mzazi yeyote ambaye amepitia yale machungu ya ulezi na mimba kuweza kuutupa yule mtoto. Kwanza tuelewe ni kwa nini huyu mtoto ametupwa.
Naam.
Na haya yote yakishikiliwa pamoja, inakuja kukua kitu ambayo eventually caregivers watakuwa wameelewa ni kwa nini wanafaa kukaa na wale watoto.
Naam, asante sana Susan Njeri, Mary Njeri kwa kutueleza tu visa vyenu na jinsi ambavyo mnaweza kuwalea watoto walio na CP. Pia kwa Linet Violet kutoka kituo cha Heshima Center, asante sana kwa kufika hapa na kwa kutuonyesha jinsi ambavyo watoto wanaoishi na CP wanaweza kusaidika. Jeff pia asante sana kwa kujitolea ili kuweza kuhakikisha kuwa mtazamaji anaona jinsi watoto wanavyoshughulikiwa. Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, nitarejea hivi punde na taarifa zetu kuu za Sema na Citizen. Lakini pia ningependa kukuacha na makala ya Nancy Kering ambayo pia aliandaa kuhusiana na mada yetu hii leo.
Kuna watoto wangapi ambao wana shida ya ubongo kupooza?
Kwa jumla hapa kituoni tuna watoto 82, na sio wote walio na huo ulemavu wa ubongo kupooza, huwa tunaweka wote pamoja. Lakini hata hivyo tuna program ambayo tunaita Home Care Rehabilitation Program, ambapo kwa sababu ya hawa watoto walio na ubongo kupooza wapatao zaidi ya 150 ambao wanakaa manyumbani mwao, tukiendelea kuwatibu na kuwasimamia wanapokuwa katika maboma zao. Huwa tunawalete hapa kuwafundisha wamama namna ya kuwalea hawa watoto. Lazima tuwaonyeshe kwamba hii ni ugonjwa ama hii ni shida ya maisha ya ule mtoto, si shida ambayo inaweza kutibiwa alafu mtoto apone. Hapana. Kisha mtoto akishapata amepata na hakuna kurudi nyuma.
Labda ungewasihi vipi jamii haswa ya Masai kuhusiana na mambo ya ulemavu?
Okay. Okay, ningewasihi kwamba wakati wa mama wanapokuwa wanajifungua, ningewasihi kwamba waweze kwenda katika kituo cha afya ili kujifungulia pale, ili kama kutakuwa na shida, kwa sababu yule mama mara nyingi ni mdogo, ama kunaweza kuwa tuna complications, mama mzima tu pia anaweza kupata complications, waweze kwenda katika kituo cha afya ambao watasaidiwa na shida kama hizi zinaweza pia kuzuiwa. Pia wamama wajawazito na wasihi pia waendelee kutembelea kituo cha afya kwa muda ule ambao watakuwa na mimba, aweze kufuata sheria, maagizo ama maelezo ya madaktari pale mpaka siku ya kujifungulia.
Ni katika kituo hiki cha AIC Child Care ambapo tunakutana na James Kiprop ambaye atatueleza jinsi anawafanyisha watoto hao mazoezi, watoto ambao wana ubongo wa kupooza. James, utatueleza jinsi unawafanyia mazoezi na unawaona watoto kama wangapi kwa siku?
Kwa siku mimi binafsi huwa naona watoto kama 9 ama 10 hivi, na changamoto ni kwamba mazoezi huchukua muda mrefu kwa mtoto mmoja, labda dakika 15, 20. Alafu tena changamoto ingine hapa ni kutrain wamama, kwa sababu tuna retain hawa kama wiki 2 ama mwezi mmoja na tujamaliza mazoezi kamili, so huwa tunawafunza what we call home therapy, alafu wakifika nyumbani wanaenda kuendeleza, alafu baada ya muda fulani tunawaita tena, tunakuja ku reassess tuone wamefikia kiwango gani, alafu maybe tunaendelesha tena.
Hiki ni chumba kingine, ni mazoezi pia inaendelea hapa kwa watoto hao ambao wana changamoto ya ubongo kupooza. Tutakutana naye mama yake mtoto huyu atueleze jinsi anavyokabiliana na hali hii ya mtoto. Mama, utatueleza majina, alafu tueleze ni changamoto gani ambazo mnapitia kama wazazi na pia kukabiliana na jambo hili.
Kwa majina naitwa Roslyn Wainaina, na tangu nikuje hapa niko na mwezi moja, na nashukuru Mungu kwa sababu huyu mtoto nikimleta hapa kuna mambo mingi hangeweza kufanya, na kwa hii center, na wakati nilimleta akaanziwa mazoezi, na since then nimeona change nyingi.
Mimi ndo physiotherapist wa mazoezi hapa. Sasa hapa tunakuwaka na changamoto sana kwa wale wazazi hawajaelewa vizuri kuhusiana na hii condition inaitwa cerebral palsy, lakini wakija hapa tunakuanga na kwanza, tunaanza na counseling, after that tunaanza mazoezi.